Nyumba zaidi ya 20 na kaya zisizopungua 200 katika mtaa wa Msisiri B zimeendelea kukosa makazi zaidi ya siku tatu kutokana na mvua iliyonyesha hivi karibuni na kusababisha mafuriko. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msisiri B Bwana Mohamed Abdalla ameiambia Kurasa leo kwamba walishatolea taarifa eneo hilo kwa serikali kuu juu ya athari zilizopo kama mvua itanyesha, lakini hakujachukuliwa hatua yoyote mpaka sasa.
Kama kutakuwa na miundombinu ya mifereji ambayo itakayochukua maji kupeleka baharini, ninaamini kabisa wakazi wangu huku watakuwa mafuriko yatawanusuru, kwani ukiangalia barabara zote mifereji imeelekezwa upande wa mabwawani. Lakini kama mifereji itapelekwa baharini, basi ninaamini haya maji yanaanguka kwenye mabati ya nyumba zao hayawezi yakajaza bwawa hili na yakaleta athari ya mafuriko katika mtaa wangu.
Mmoja wa wananchi ambaye nyumba yake imezingirwa na maji na kukosa mahali pa kuishi amesema hali hiyo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara kutokana na kukosekana kwa miundombinu ambayo ingesaidia maji hayo kuondoka.
Yote ambayo yanatoka hapa yanatoka kutoka mahakamani huko Kinondoni juu, na uwapo ndo kama mtu ambaye unakuja hapa yanaingia huko chini, na hapa moja kwa moja kuna karatasi mipale ndani nalo ambayo inaelezea kuhusu ile bwawa.
Na sasa mvua zinaponyesha hali mnakuwaje?
Yaani ikinyesha mvua matatizo yanakuja kwamba maji yote yanatoka huku yanapita hapa yanaingia huko, na maji yote ambayo yanatoka huku yanapita yanaingia huko, na maji yote ambayo yanatoka Mwananyamala yanapita kule chini yanaingia hapa. Lakini hili sio bwawa.